Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kushinda pambano langu vizuri kabisa, na vile vile nimpongeze Chikondi Makawa, bondia kutoka Malawi. Sio bondia ya kumbeza, ni mzuri, ila mimi nimeonyesha ubora wangu na uzuri wangu. Na vile vile ningependa kumshukuru kocha wangu kuweza kunitrain vizuri na kuweza kucheza na bondia ambaye anafunga gadi, anatembea. Umeona, kilichomsaidia ndio hicho, kukimbia kimbia na kuweka gadi, alikuwa hataki kupigana, lakini kwamba kuna tukio limetokea ambayo mpaka sasa hivi tunashindwa hata kuinua mguu kutoka zetu nje kuelekea kwetu Mabibo au Nakozi. Mkanda uliostahili sisi kugombania, tunakuja kupewa mkanda mwingine kabisa, haufai hata kuonyesha mbele za watu, ni aibu. Sababu mkanda tuonyeshwa ni mkanda wa Afrika, tunakuja kuonyeshwa mkanda umetengenezwa sijui sehemu gani sijui yani.
Kwa hiyo mlionyeshwa jana na waleo ni vitu viwili
Tofauti kabisa yani.
Jana ulikuwa mweupe, hata picha tunazo.
Tofauti yani.
Na umeambiwaje mtapewa lini huo mkanda?
Haina kuambiwa, kitu kilichoonyeshwa jana ndio hicho kinachostahili baada ya pambano mtu upewe.
Promota ameondoka hapa.
Kwa hiyo
Wewe sasa unachukua hatua gani?
Sasa mimi nitachukua hatua gani? Nitampiga promoter. Mimi kazi yangu kupigana kwenye ring. Ila mimi nalalamika tu kwenye vyombo vya habari, najua serikali ipo itanisaidia kupata ubingwa wangu sababu nimepigana kwa ajili ya taifa. Lakini furaha yangu mkanda ukiweka hata ndani unakuwa unajisikia happy, lakini inakuja kutokea mambo kama hata mimi mwenyewe hii inavunjisha moyo, yani mtu unakosa hata nguvu.
Mkanda kupokea nje ya ringi hauna heshima tena.
Nimekuona ukiongea na promoter pamoja na baadhi ya viongozi wa ngumi. Wamekuambiaje?
Mimi nilichohoji mkanda aliopimia jana uko wapi, ulikuwa unastahili mimi kuupata Afrika? Ameshinda kunijibu, alichonijibu kwamba atanitengenezea mkanda baada ya wiki moja. Mimi sio mtoto mdogo na mimi ngumi ndio maisha yangu. Hata tunavyoenda kucheza kwenye mataifa yetu hatuoni mlolongo mlolongo kama huu, na kila siku milolongo inakuwa mingi sana kwenye boxing. Na nyinyi waandishi wa habari mnajitahidi kutusupport, lakini waandaji sio niseme na commission, mambo haya yanafanya mpaka boxing inaonekana mchezo wa kinamna gani vipi, lakini sio fair yani. Hata mashabiki zangu pia wengi hapa nadhani unaona hataki hata kuondoka.
Hatujafurahi bwana. Kupewa mkanda nje ya ringi hauna thamani kama kupewa ndani ya ringi.
Sio shabiki, lakini leo natuma.
Ifahamike hivyo.
Washabiki leo natuma.
Mimi sina kuongea zaidi kwa sababu nishaongea mpaka na naibu waziri pale.
Wanachokifanya sio kitu kizuri.
Naibu waziri amesema kuwa swala hili atalishughulikia kwa sababu kishaona kuna longolongo, kazionea yeye mwenyewe ndo kaona kweli kwenye boxing kuna longolongo. Kwa hiyo kashaziona pale. Na ule mkanda hata waziri kasema ule hata ukitupwa mtu hawezi kuuokota. Sijui ameupata wapi ule mkanda. Kwa hiyo hii ni kitu cha kusikitisha. Tumejiandaa kwa kipindi kikubwa sana sisi katika hii fight, lakini matokeo yake ndo kama hivyo. Kwa hiyo waziri anasema atalifuatilia swala hili na tutakabidhiwa mkanda wetu. Kwa hiyo sisi tunamtegemea waziri yani.
Mkanda mbovu ambao umeuchukua umeuacha.
Umeacha.
Tumeuacha, hatuwezi kuuchukua mkanda ule, hata wewe ukipewa huwezi kuuchukua. Ni mkanda mbaya kabisa, sijui umeupata wapi, sio umeuokota.
One month. Mtu anapambana one month, anatoa na familia yake. Leo hii unaomba kitu ambacho sicho. Kapambana, alipopambana.
Na hata ukitupatia mkanda mwingine
Hivyo kweli.
Pambana kwa ajili ya taifa.
Over. Pambano limekamilika. Pambano.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.